Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Jumba la Sinema, karibu sana kwenye Jumba la Sinema, sehemu pekee ambayo inakukusanyia zile update au habari ambazo zina trend na kutokea katika mitandao ya kijamii na kukusogezea kwa ukaribu kabisa. Kama bado hujasubscribe, huu ni wakati wako sasa wa kusogea hapo, kugusa alama ya kengele na kusubscribe bila kupoteza wakati ama muda. Twende moja kwa moja kwenye tukio ambalo limetrendi ama limezua mjadala sana katika mitandao ya kijamii. Hapa tunazungumzia tukio ambalo limetokea siku ya leo tarehe 16, siku ya Jumamosi, katika maeneo ya Kariakoo ambapo ghorofa ambalo lipo maeneo ya Kariakoo karibia na mitaa ya Msimbazi katikati, ambapo limedondoka ghafla pasipokuwa na sababu ambazo zimejulikana kwa haraka haraka. So siku ya asubuhi, maana limedondoka kwenye majira ya asubuhi, na ndani kulikuwepo na watu ambao wanafanya shughuli zao za kila siku. So ghorofa hilo limedondoka na lilivyodondoka limefikia baadhi ya watu, na mpaka dakika hii ambayo nazungumza hapa, shughuli za uokoaji zinaendelea na baadhi ya majeruhi wamepelekwa hospitali ya Muhimbili na wengine wakitoka wazima kabisa wa afya, japokuwa taratibu za kiuchunguzi wa kiafya zitaendelea, lakini pia kuna taarifa baadhi ya watu ama baadhi ya watu wengine ambao wamefariki. Kwa haraka haraka zilipatikana taarifa kama watu watano, lakini shughuli za uokoaji zinavyoendelea, basi taarifa za vifo pamoja na majeruhi zitakuwa zinaendelea kutoka. Ni tukio la majonzi, ni tukio ambalo linaumiza sana kwa sababu ni kitu cha ghafla kimetokea. So basi kama una ndugu yako ambaye anafanya kazi Kariakoo, basi hakikisha unampigia simu na kumuuliza kwamba yuko salama, kwa sababu huwezi ukajua mtu anapoingia Kariakoo anakuwa na mizunguko mingi, na Kariakoo tunavyofahamu ni sehemu kubwa ambayo kunakuwa na mizunguko mingi. So unampigia simu na kufahamu ili ujue maeneo gani yupo na yuko salama kabisa. So shughuli za uokoaji zinaendelea, askari, polisi, magari ya fire pamoja na ambulance, lakini pia kubwa zaidi wanajeshi nao wamesogea pale kwa ajili ya kuhusika katika swala zima la uokoaji pamoja na wananchi. So ndio habari ambayo sasa hivi inaendelea, na taarifa zaidi tutakuwa tunakuletea hapa hapa kupitia Jumba la Sinema kwa kila kitu ambacho kitakachokuwa kinaendelea hapo basi katika tukio hilo la gorofa kudondoka, na shughuli nyingine ambazo zozote zitakazokuwa zinatokea na taarifa, basi tutakuletea moja kwa moja kupitia Jumba la Sinema. So nikukumbushe tu, endelea kusubscribe kama bado hujasubscribe, kulike na kucomment, utakuwa unafanya au utarahisisha wewe unapata taarifa zetu pale tu zinapotokea, basi unapata kwa wakati. Karibu sana, hili lilikuwa Jumba la Sinema na mimi JSP Pizzo, that is my name. Tukutane muda mwingine, bye. Ciao.